Binti mdogo anatoroka kutoka kwenye maabara ya ajabu ya sayansi baada ya tukio kubwa sana la vurugu kutokea ambalo mwishoni linawaacha wengi wakiwa wamefariki. Wakuu wawili ambao wanaendesha maabara hiyo, Dr. Baek pamoja na Bwana Choi, wakaamua kutamatisha kwamba bibie inawezekana atakuwa amefariki. Msichana huyo anaishia kwenye shamba ambapo anachukuliwa na wamiliki ama mmiliki wa sehemu hiyo anaitwa Bwana Guu. Mkewe sasa anamtunza msichana huyo hadi anapokuja kuwa mtu mzima kabisa na kumlea kama mtoto wake vile. Lakini matatizo yanaonekana kutokumwacha huyu binti. Kwa ufupi, huyu binti ni superhuman kutokana na shughuli za kimaabara, mtu ambaye anaweza kumaliza wapinzani wake ndani ya dakika kadhaa tu akijiactivate. Mimi naitwa Winani, karibu sana. Hakikisha tu umesubscribe ili uwe mmoja wa wale ambao wanapata kufahamishwa pindi niache hapo kazi. Filamu inaanza na picha kadhaa kutoka kote ulimwenguni zikionyesha watoto wakitumiwa kama watu wa majaribio hapo miaka ya awali. Kwa sasa Daktari Baek anatembelea maabara ambapo mauaji yametokea hivi punde, maiti kadhaa zikawa bado kama ziko hai hivi. Anaamuru watu wake kulenga kichwa tu kama watakuwa na nia ya kuwamaliza, lakini watoto wawili wanafanikiwa kutoroka kutoka kituoni na wanafukuzwa na watu wa Daktari Baek. Mmoja hao watu ni Bwana Choi, anafanikiwa kumkamata mmoja wa watoto waliotoroka, lakini mwingine ambaye ni msichana bado hayupo kwa sababu alimpoteza. Dr. Baek anamwamuru Bwana Choi kumripoti msichana huyo kwa makao makuu kama mtu ambaye amekuwa disqualified, kwani hatimaye ataishia kufa tu kama akiwa mbioni. Lakini katika kijiji kidogo karibu na maabara, mkulima anamuona msichana huyo akiwa amepoteza fahamu na mara moja anampeleka nyumbani kwake. Daktari anamcheki, anasema kwamba atapona tu. Hata hivyo, anaogopa kwamba msichana huyo atapoteza kumbukumbu zake, ikiwa pamoja na jina lake, lakini pia na umri ambao yeye yuko kwa sasa. Hata hivyo, kwa kuwa mke wake anapata shida sana za kupata mimba, wanaamua kumlea. Miaka 10 baadaye, msichana huyu anaitwa kwa jina la Jayun anaishi maisha ya kawaida kama binti wa mkulima bila kukumbuka kwamba maisha yake ya zamani yalikuwa ni happy hasa. Anatoka kununua chakula cha ng'ombe, lakini haendi na pesa yoyote. Muuzaji hataki kumpa kwa sababu hajalipa hata lile deni la awali. Hata hivyo, mtoto wa muuzaji ambaye huwa mara nyingi anampenda anapokea chakula hicho cha ng'ombe ndani ya kwenye keri yake ya huyo dada, na mwanadada anaamua kuondoka zake tu baada ya hapo, jambo ambalo linamfanya muuzaji aghadhibike sana. Wewe una shida gani wewe? Amekuroga au? Haya, mpe na nyumba yetu basi kabisa ili uweze kufurahi. Baba nawe usiwe mgumu bana, hadi kwa watu ambao tunaowajua unakuwa mgumu. Watu tunaowajua, wewe una akili wewe? Nyumbani pia mambo si shwari, kwani inabainika kuwa mama yake Jayun anaugua ugonjwa wa Alzheimer na familia yake inakabiliwa na tatizo la kifedha kubwa sana. Babake anapanga kuuza ng'ombe wengine tu wachache ili basi waweze kupata hela ya kumtibia mama, lakini sasa hivi bei ya ng'ombe kwa muda huu ambao wapo ilikuwa ni chini sana, kwa hiyo asingepata faida yoyote. Baada ya hapo, Jayun yuko zake kuoga, ghafla anasikia maumivu makali ya kichwa. Kwa bahati nzuri hayadumu kwa muda mrefu. Baadaye usiku huo anapitia mtandaoni ili kupata taarifa kuhusu ugonjwa ambao mamake anaumwa na kugundua madaktari kadhaa waliobobea katika magonjwa ya ubongo ya design hiyo, akitumai kwamba atapata njia ya kuweza kumfanya mamake apone ama kupata wataalamu ambao watamponyesha mamake. Siku iliyofuata Jayun anaenda zake shule na rafiki yake wa karibu anaitwa Myung Hee, ambaye ghafla anapendekeza Jayun ajiunge na majaribio ya shindano la kitaifa la uimbaji lenye jumla ya zawadi ya kama dola 500,000. Anakubali kwa sababu akishinda ataweza kulipa bili ya hospitali ya mamake na pesa hazitakuwa tena tatizo katika familia yake. Licha ya kutokuwa na uwezo wa kuimba, hatimaye anapita hatua ya awali kama contestant mwenye alama za juu zaidi. Kumbuka kwamba kuimba ni tatizo kwake, lakini inakuwaje kwamba ameweza kuimba vizuri hivyo? Basi utaona huko mbele. Nyumbani wazazi wake wakajivunia sana, lakini wana wasiwasi kwamba Jayun anapoambiwa aonyeshe magic trick katika majaribio, Myung Hee anawahakikishia wazazi kwamba hakuna jambo baya litakalotokea. Kinyume chake hata atapata nafasi ya ziada kutokana na hilo ambalo analifanya. Muda mfupi baadaye wanapokea simu ya ajabu ambayo Myung Hee anaipokea, lakini hakuna ambaye anaongea lolote, ambayo inafanya wazazi wake wawe na wasiwasi zaidi kuhusu mtoto wao. Kabla ya kulala, Jaeon anamwambia mamake mwenye hofu kwamba kila kitu kitakuwa sawa na kwamba hatawaacha. Baadaye usiku huo, wakati Jaeon amelala, maumivu makali sana ya kichwa yanatokea tena. Wakati huu maumivu ni marefu zaidi kuliko hapo awali. Kwa upande mwingine, Bwana Choi anatazama kwa siri kutoka mbali, kwani utambulisho wa Jaeon ni tayari umeshafichuliwa. Kwa hiyo anaeleka kwamba anaishi wapi na anafanya nini hasa, kwa sababu tu ya mashindano aliyoenda, na hivyo maabara inamsaka tena mtu ambaye alipotea miaka 10 nyuma. Siku iliyofuata wanapanda treni kwenda Seoul kujiunga na awamu inayofuata ya majaribio, yeye pamoja na rafiki yake. Tusubirini jamani, sisi tunakwenda huko Seoul. Wakiwa njiani, Myung Hee anajitolea kuwa meneja wake ikiwa kama itafika hatua basi Jaeon atapata umaarufu. Anaambia, ndugu yangu, ukipata umaarufu mimi nitakuwa meneja wako, utakuwa unanipa 50% ya kile ambacho unakipata. Huku unaendelea kula mayai. Wewe Jaeon, mbona kula yote sasa? Mimi nitakula nini? Wewe naye macha mdumu, nipe soda. Ghafla kijana mmoja aliyeketi mbele yao anaingilia maongezi, anadai kwamba anamjua Jaeon.
Lakini inaonekana hamkumbuki kabisa hata kidogo kwamba jamaa ni nani. Anashangaa na kuja kugundua kwamba kumbe hadi ana jina eti anaitwa Jayon. Anamweleza kwamba walikuwa wakiitwa kwa namba na akamwita pia The Witch, jambo ambalo linamfanya Jayun kuchanganyikiwa zaidi. Bado hakumbuki kwamba ni nini hasa ambacho huyu mtu anakiongelea, na kijana huyo anajaribu kumpiga kofi basi usoni, jambo linalomshtua sana Jayon. Myung Hee anaamua kupiga kelele tu, unafanya nini wewe? Toka tafadhali. Jamani, naomba mtusaidie, kuna mtu hatumuelewi hapa. Alafu nasikia babangu mimi ni askari, nitamwambia. Lakini anapuuzwa tu na abiria wengine. Yule kijana anaondoka na kusema kwamba watakutana tena sehemu nyingine. Anapoondoka anagongana na mtu na kumtukana kwa kutokufurahi ile ambalo limetokea. Jamaa huyu mwingine anajaribu kumshambulia, lakini yule kijana ana nguvu nyingi sana kwake. Kijana anamuua na kisha anamtupa nje ya treni. Wanafika studio na performance bora sana ya John inafanyika, hatimaye inamfanya kusonga mbele hadi robo finali, akipokea kura nyingi sana kutoka kwa wale majaji. Wanafurahia sana matokeo pale, lakini mara tu wanapotoka Jayon anapata maumivu ya kichwa tena mpaka kutoka kwa damu puani, ikionyesha kwamba ugonjwa unazidi kuwa mbaya. Myung Hee anaanza kumtafuta Jayona, wewe mimi sio Jayon bana. Kumbe aliwahi kutembelea hadi daktari ambaye alisema kwamba maumivu ya kichwa yatamchukua maisha ndani ya miezi miwili au mitatu kama asiposhughulikia, lakini namna pekee tu ni kupandikizwa bone marrow kutoka kwa wazazi wake halisia kabisa ama na kibiolojia. Hiyo ndio itakuwa njia pekee ya yeye kuweza kuokoka. Jayona, nakuja. He, damu kutoka puani. Tufanye nini sasa? Anaambia ah, sio issue. Wakati huu Daktari Baek ambaye anatazama onyesho hilo kwenye televisheni anafurahi sana kwa sababu uumbaji wake bora bado uko hai na hatimaye umepatikana. Nje ya studio, wasichana hao ghafla wanakabiliana na watu wa Daktari Baek ambao wanajaribu kuwateka, lakini kwa njia nzuri na ya adabu, yani kistaarabu, kuongea naye, kujaribu kumshawishi aweze kwenye gari. Hata hivyo, kundi la watoto wanatoka kwenye sehemu ya studio kule katika jengo linawavuruga wale jamaa, na kwa namna hiyo basi wakatumia hiyo fursa kuita teksi na kuondoka hapo mapema. Rafiki yangu, wale jamaa wamenitisha mie, ka ni kina nani kwani? Lakini Chayong haelewi tu kwamba maisha yake yamegeukaje kiasi hiyo. Kisha wakapanda treni kurudi nyumbani. Walipofika, Myung Hee akampigia simu babake kwa ajili ya kumpa taarifa za safari. Ghafla kijana yule kwenye treni anatokea tena na kumtishia akisema kwamba ataua wazazi wake. Jayon mara moja anakimbia kuelekea nyumbani kwake huku akiombea rafiki yake aite msaada. Inageuka kuwa kumbe baba yake Myung Hee Bwana Do ni afisa polisi na anaamua kusimama karibu na nyumba ya binti Jayoni wakati kijana huyo anakaribia kushambulia nyumba hiyo. Afisa Do anafika pale kwa adabu sana na kuwauliza vitambulisho vyao. Muda mfupi baadaye wasichana hao wanafika nyumbani na hawakumkuta mtu yeyote katika ndani ya gari ya polisi, jambo ambalo linafanya wawe na wasiwasi. Wanakimbia kwa hofu ndani ya nyumba, wakuta baba zao ndo kwanza wanacheza zao chess. Kabla ya kuondoka, afisa Do anaambia Jayon kwamba ile kijana na rafiki zake ni watu kutoka Marekani, lakini Jayon anadai kwamba yeye ni watu ambao hawajui kabisa. Kwa upande mwingine, kijana huyu na watu wake wanakabiliana na profesa katika maabara yake. Inabainika kwamba alikuwa mfanyakazi mwenza wa Daktari Baek na alikataa kabisa kutoa ushirikiano alipoulizwa kipindi fulani huko nyuma kwa ajili ya project za Daktari Baek. Kwa hivyo walitumwa hapo na Daktari Baek kuja kumuua. Jamani, si mna shida na mimi? Si mgeniwa mimi tu mwache familia yangu. Eti nasema kwamba ataboreka kuwa mtu mmoja, ndio maana ikabidi pia adili na familia ya jamaa. Nje ya kituo hicho, kijana huyu anafanya kitu cha ajabu kwa kudhibiti akili ya mwanadamu na kutumia bunduki yake kumuua yeye mwenyewe bila kuigusa. Baada ya hapo wanachoma maabara na kisha wanaondoka zao. Siku inayofuata Daktari Baek anakutana na Bwana Choi, anamshauri achukue likizo kwenda Ulaya na kumwamuru asiingilie kabisa biashara yake tena. Hajaridhika na huo uamuzi Bwana Choi, lakini ni lazima atie amri, maana ni ya mkuu wake. Anamuonya kwamba Jayon ni mnyama na ni lazima aweze kuwa, lakini Daktari Baek hayuko tayari kufanya hivyo. Muda mfupi baadaye Bwana Choi anakutana kwa siri na profesa ambaye anaweza kumsaidia kuponya ugonjwa wake, lakini Bwana Choi analazimika kumuua Jayon kwanza na kumleta kichwa. Anaambiwa hiyo ndo njia pekee ya kuweza kupona, kumaanisha kwamba kuna kitu ndani ya Jayon ndo kinaweza kutumika ili kumponyesha yeye. Huku nyumbani, wakati wa kula chakula cha jioni, wanafamilia wengine wana wasiwasi sana kuhusu hali ya mama yake Jayon, kwani shida yake ya ubongo inazidi kuwa mbaya sana, hawezi hata kukumbuka ama kumtambua binti yake ni nani tena. Myung Hee yuko pale anaongea nao na kuwapa hadithi maajabu. Mama anauliza mwanae Jayon yuko wapi wakati yuko mbele yake, alafu anamuuliza mumewe kwamba hawa ambao tunakula nao chakula ni kina nani hasa. Usiku huo Jayon anaamka kutoka usingizini akilia kwa uchungu, huku maumivu makali sana ya kichwa yakimjia tena. Wakati huo watu wa Daktari Baek wanaingia ndani ya nyumba kisiri na kumtishia mamake Jayon kwa bunduki.
Alipogundua hilo, anaamka mara moja. Mara tu anapotoka chumbani kwake anagundua kuwa amezungukwa huku Myung-hee akichukuliwa mateka. Mwanaume mmoja anajitokeza akidai kwamba Jayon karibu amuue hapo awali, lakini anasisitiza kwamba yeye hakumbuki chochote na hamjui. Anaomba sana radhi kwamba jamani, sio mimi, mimi hata sielewi naongelea nini. Anaendelea kuomba hadi mmoja wa wanaume wale alipomuuza rafiki yake wa karibu, anapatwa na hasira na mudi ya uuaji na jiactivate. Anakuwa mwepesi kama mwanga na anaanza kuangamiza wanaume wote wa Daktari Baek mmoja baada ya mwingine bila huruma na haraka haraka kabla hata mtu kujitambua kwamba ni move gani ambayo inafuata. Baada ya kumaliza mtu wa mwisho, kijana yule anajitokeza na kushangaza sana na uwezo wa Jayon. Kijana huyo anaeleza kwamba Jayon aliumbwa tofauti na watu wengine. Anamuuliza rafiki yake, wewe huoni kama ana maajabu? Humuoni akisoma, lakini ni genius na kufanya vizuri katika kila somo bila kulazimika kufanya juhudi za ziada na vingine vingi. Hata kuimba si jambo lake, lakini katika mashindano yeye ndo mwenye alama kubwa. Kumbe Jayon ametengenezwa kwa namna ambayo anaweza kaadapt katika mambo kwa haraka zaidi. Yaani yeye anaweza kujifunza lugha mpya kwa kusikiza mtu akiwa anaongea tu. Hata hivyo bado hakumbuki kwamba huyu mtu ni nani hasa. Kisha anamuonyesha kovu kwenye paji la uso wake akimwambia kwamba alimfanya hivyo. Msichana huyo anakumbuka pole pole maisha yake ya zamani, lakini bado hataki kukubali kwamba anamjua. Kijana huyo anamuhimiza amfuate, la sivyo ataua wote hapo kijijini. Basi akaamua kukubali tu bila kusita na kumwambia rafiki yake kwamba awatunze wazee wake. Kwa upande mwingine, Bwana Choi anawakusanya maajenti wote na yuko tayari kumuua msichana huyo ili aweze kupona. Wakiwa njiani, inabainika kwamba Jayon aliwachagua wazazi wake walezi kimakusudi kabisa. Yaani hakujitupa pale kibahati mbaya. Alichagua watu ambao walikuwa na uhakika nao kwamba hawatomwacha kamwe. Ilikuwa tayari imepangwa vizuri kabisa kwa kiufupi. Wanafika kwenye maabara iliyotelekezwa ambapo Daktari Baek amekuwa akimsubiri na analetwa moja kwa moja kwenye chumba cha mahojiano. Amefungwa kwenye kiti na Daktari Baek anamkaribisha kutoka upande wa pili wa chumba. Anahisi faraja sana baada ya kujua kwamba Jayon bado yuko hai, ni kitu ambacho yeye mwenyewe amekitengeneza kwa nguvu za mikono yake miaka 10 iliyopita. Hata hivyo, Jayon bado hajui kinachoendelea. Ili kumfanya akumbuke yote yaliyopita, Daktari Baek anamwamuru mtu amchome sindano. Inafichuliwa sasa kwamba kumbe alikuwa mmoja wa watu waliofanyiwa majaribio, ambapo Daktari Baek alikuwa msimamizi wa jaribio hilo la ubongo. Profesa anadai kwamba yeye ndiye mtaalamu bora zaidi wa ubongo duniani kwa hivi sasa, na Jayon alikuwa mmoja wa bidhaa zake zilizotengenezwa vizuri zaidi kwa ustadi mkubwa ili kumfanya awe na nguvu zaidi ya wengine wote wa duniani. Jayon alifunzwa maalum na yeye kuwa mashine ya kuua isiyo na damu. Mwanzoni mwa filamu walijaribu kuwaua watoto wote kwa sababu kizazi chao kilikuwa na mafanikio makubwa, waliweza kudhibiti mambo na walikuwa na akili nyingi sana. Wakuu wa vyuo vikuu waliogopa uumbaji huu kwa sababu walikuwa na wasiwasi kwamba hawangeweza kuwadhibiti. Kwa hivyo Daktari Baek aliamriwa kuwaondoa wote. Hata hivyo, Jayon alikuwa maalum wakati huo na watu wake wote hawakuweza kumuua, kwa kuwa maumivu ya kichwa hatimaye atamuua tu ikiwa hatatibiwa kwa njia sahihi. Na hali yake inazidi kuwa mbaya. Profesa anamwamuru mwanaume huyo aweze kumchoma serum nyingine inayoruhusu mwanamama kutumia nguvu zake zote kikamilifu, sema kwa mwezi mmoja tu. Kama akihitaji kufanya hivyo na kupona zaidi, basi atahitaji sindano nyingine tena kwenye mwezi ambao unaofuata, la sivyo maumivu yatakuwa makali zaidi. Hata hivyo, baada ya kupata sindano hiyo, sura ya Jayon inabadilika. Kumbe Jayon hata hajawahi kupoteza kumbukumbu zake na amekuwa akijifanya mjinga wakati huu wote ili kumfikia profesa. Kumbe Jayon pia alionyesha kipaji chake kimakusudi katika majaribio ili kuvutia umakini wa profesa. Anajitoa kwenye kiti na kumuua mwanaume huyu ambaye katika chumba kile. Dr. Baek anajaribu kutoa gesi za neva ili kuweza kumpoza na kumpoteza fahamu, lakini anatoroka kupitia dari. Anamkabili profesa huku akimnyoshea bunduki, anaambia kwamba hajawahi kusahau lolote, hasa siku ambayo waliuawa. Sema alipoona anaishiwa na wakati, akaamua kumfanya huyo profesa ampate kirahisi tu. Anampiga profesa huyo kwa risasi mguuni na kumlazimisha kufichua kwamba mahali ambapo ile serum nyingine ilipohifadhiwa. Wakati huo huo, kijana yule anatambua kwamba amefanyiwa mchezo na Jayong na mara moja anaelekea chumba ambacho huyo mwanadada yupo. Hata hivyo, bwana Choi na watu wake nao wanajitokeza na kuanza kuwafyatulia risasi. Pia inabainika kwamba kijana huyu ndiye mtoto ambaye bwana Choi alimkamata mapema. Mapigano ya risasi yanaanza na anawaamuru watu wake walenge kichwa tu ikiwa anataka kuwaua watu. Msichana mmoja mdogo anaingilia kati na kuanza kuwaua wanaume wote waliobaki wa bwana Choi kwa visu vyake. Upande mwingine, kijana wa treni anamshambulia Jayon. Jayon mwenyewe anazipangua akisema kwamba sasa ana nguvu zaidi kuliko hapo awali. Wanapigana, lakini msichana huyo bado ni mwepesi sana kwake.
Hawezi hata kumtupia ngumi hata moja na kuishia kupigwa tu. Daktari Baek anajaribu kutoroka, lakini Jayon anampiga risasi kwenye mguu mwingine. Ghafla Bwana Choi anatokea na kumpiga risasi. Baada ya hapo anammalizia profesa pia. Anajaribu kupigana na Jayon lakini yuko katika kiwango kingine kabisa, anamzidi ujuzi na spidi, hatimaye anamuua kwa urahisi. Kijana huyo bado hakati tamaa, anamsihi kijana huyo amwambie mahali kituo cha utafiti kilipo ili aweze kupata zile serum, lakini anakataa kufanya hivyo. Kwa hiyo anaamua kumpiga risasi tu. Jayon anachukua serum kutoka maabara, anaelekea hospitali na kumkabidhi baba yake serum hizo, kwani zitapunguza kasi ya kuenea kwa ugonjwa wa akili kwa mama yake. Kabla hajaondoka, baba yake anafichua kwamba aliwahi kujuta kumchukua, lakini mama yake ndiye aliyeendelea kumhakikisha kwamba angekuwa msichana mzuri siku moja ikiwa kama wangemlea kwa upendo. Kisha anaondoka, alafu anapunga mkono kwa rafiki yake wa karibu sana kwa mara ya mwisho. Miezi mitatu baadaye, Jayon anafika kwa njia ya maajabu sana kwenye nyumba ya mwanamke ambaye anageuka kuwa dada wa Daktari Baek, ama kwa lugha rahisi ni kwamba ni dada yake na Daktari Baek, akimtaka atengeneze basi serum ya kudumu ili aweze kuitumia. Asante sana kutazama recap hii. Mimi naitwa Winani. Tukutane tena next time kwenye recaps kama hizi. Make sure umesha subscribe kwa wa kwanza kupata updates hizo. Kwa heri.